Mwanamke usipopunguza mambo haya, sahau kuhusu kupata mimba. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, kujaribu kupata mtoto ni suala ambalo hufanywa na kila wanandoa. Watu wengine hupata bahati ndani ya miezi michache, wakati wengine husubiri kwa muda mrefu bila mafanikio. Sio siri, hiki ndicho huwa ni kipindi kigumu kwa wanandoa, kwa sababu moja furaha ya ndoa ni mtoto au watoto. Lakini mtu anaweza kuongeza nafasi ya kupata mimba haraka kwa kufanya marekebisho fulani katika utaratibu wake wa maisha, kwa sababu muda mwingine uzazi huathiriwa na mambo kadha kama vile mtindo wetu wa maisha, tabia ya kula na shughuli nyinginezo. Kwa kufanya mabadiliko chanya katika utaratibu wako wa maisha, unaweza kuongeza uwezekano mkubwa wa kupata mimba. Hapa kuna mambo matano ambayo yanafanya iwe vigumu kwako kupata mimba na jinsi ya kuyashughulikia. Mtazamaji wangu, jambo la kwanza ni pamoja na msongo wa mawazo, kwa maana ya stresi. Msongo wa mawazo hukupa hofu na hufanya mwili wako kudhoofika na kuathiri uzazi wako. Hii inaweza kuwa na madhara makubwa kwa afya yako ya kimwili na akili, ambayo inaweza hatimaye kupunguza nafasi yako ya kupata mimba. Sasa basi, mtazamaji wangu, ili kupata mimba yenye afya, mwili wako na akili vinapaswa kuwa katika mazingira ya amani. Hata kama utapata mimba, kama una msongo wa mawazo inaweza kuathiri afya ya mtoto pamoja na ya kwako pia. Lakini pia jambo la pili ni pamoja na kukosa usingizi. Mtazamaji wangu, kupata usingizi mzuri wakati wa usiku sio tu starehe, na pia kupata usingizi mzuri na mnono na utulivu bila ya matatizo kunaweza kuweka mwili wako katika hali ya amani na kukusaidia kupata mimba kiurahisi. Lakini jambo jingine, pamoja na utaratibu wa kulala usio na mpangilio, unaweza kukusababishia matatizo kiafya yatakayopelekea kupunguza kiwango cha uzazi. Mtazamaji wangu, ukosefu wa usingizi pia hupunguza kiwango chako cha kinga kama na kuongeza hatari ya magonjwa ya kuambukiza kwa wanaume. Mtazamaji wangu, kumbuka kwamba kukosa usingizi kunaweza kupunguza idadi ya mbegu za kiume na kwa mwanamke kunaweza kusababisha kukosa hedhi. Jambo jingine la tatu ni pamoja na uzito kupita kiasi. Hapa namaanisha wale ambao ni mabonge, hasa kwa wale wanawake wazito na wanene kupita kiasi, kupata mimba inaweza kuwa ngumu kidogo kwao kuliko wengine. Hiyo ni kwa sababu mafuta yakizidi mwilini yanaweza kusababisha matatizo kama kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi. Hivyo basi, mtazamaji wangu, uwezekano wa kupata mimba unaweza ukawa vigumu vizuri na kufanya mazoezi naweza kusaidia hasa kupata mimba kwa urahisi. Mtazamaji wangu, sijajua umejipanga vipi kuhusu mazoezi. Jambo la nne ni mzunguko wako wa hedhi usio wa kawaida. Kuna sababu nyingi za mtu kuwa na mzunguko wa hedhi usio wa kawaida kama vile hali ya homoni, uzito kupita kiasi, msongo wa mawazo kama ambavyo nimesema hapo awali. Kutokuwa na mzunguko maalum wa hedhi kunaweza kufanya iwe vigumu kuhesabu kipindi cha ovulation, kwa maana ya muda ambao wanawake hutunga mimba. Kwa hiyo ukiona umekosa kuziona siku zako hata kwa mwezi mmoja tu, uwezekano wako wa kupata mimba unaweza kuwa ni mdogo sana kama punje ya haradali. Hivyo basi ni vizuri kujaribu kutafuta wataalamu wa afya ili waweze kukusaidia hasa kujua tatizo lako ni nini. Jambo la tano ni pamoja na matatizo ya kiafya. Endapo umekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakijaribu kupata ujauzito kwa muda mrefu na hujafanikiwa, jaribu kuwasiliana na daktari. Kushauriana na madaktari ni jambo la kwanza unalopaswa kulifanya pindi tu unapofanya harakati za kupata mtoto. Mtazamaji wangu, daktari anaweza kusaidia kuelewa tatizo ambalo linazuia kufanikisha mpango wako mzima huo wa kupata ujauzito, lakini pia anaweza kusaidia kutibu matatizo ya kiafya ambayo yanakuwa kizuizi kwako hasa unapokuwa unahitaji mimba. Mtazamaji wangu, lakini jambo la mwisho ni pamoja na kumshirikisha Mwenyezi Mungu yule aliyeziumba mbingu na nchi, wengine wanasema mbingu na ardhi. Unapomshirikisha huyo, anaweza kutoa hatima sahihi juu ya kizazi chako. Mtazamaji wangu, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Dr. Tobias. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.